Kesha la asubuhi, Oktoba 10 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kushtakiwa kwa kanisa. Ufunuo sura ya 12 na ile aya ya 12 ndipo somo letu lilipojengeka. Imeandikwa, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Wale watunzao amri za Mungu na imani ya Yesu watapata ghadhabu ya yule joka na jeshi lake. Shetani huhesabu ulimwengu kama milki yake. Anao udhibiti wa makanisa yaliyoasi, lakini kuna kundi dogo la wanaokataa utawala wake. Ikiwa anaweza kuwafuta kutoka duniani, ushindi wake utakamilika. Kama alivyowashawishi mataifa ya kipagani kuharibu Israeli, hivyo hivi karibuni atachochea mamlaka ovu za ulimwengu ili kuwaangamiza watoto wa Mungu. Tumaini lao pekee lipo katika rehema za Mungu. Kinga yao pekee itakuwa ni kuomba. Uzoefu wa kushtakiwa ambako kuliwapata watu wa Mungu katika siku za Esta hakukuwa wa kipekee kwa enzi hiyo pekee. Yohana wa Ufunuo akitazama kupitia nyakati hadi mwisho wa wakati amekiri, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ya 17. Baadhi ya wale ambao leo wanaishi duniani watashuhudia maneno haya yakitimizwa. Ghadhabu ya shetani inaongezeka kadiri wakati wake unavyozidi kuisha, na kazi yake ya udanganyifu na uharibifu itafikia kilele chake wakati wa dhiki. Maono ya kutisha ya asili ya kimiujiza hivi karibuni yatafunuliwa mbinguni kama ishara ya nguvu za mapepo ya kufanya miujiza. Roho za mashetani zitaenda kwa wafalme wa dunia na kwa ulimwengu mzima, kuwafunga katika udanganyifu na kuwahimiza kuungana na shetani katika mapambano yake ya mwisho dhidi ya serikali ya mbinguni. Kwa njia hizi, watawala na raia watakuwa wamedanganyika sawa. Wale wanaotafuta ukweli ili wautii katika upendo wake ndio wale wanaochochea uovu wake shetani na kuamsha ghadhabu yake. Kamwe hawezi kuwadhoofisha wanapomkaribia Yesu. Hii ni Oktoba 10. Mada inasema kushtakiwa kwa kanisa. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu nao ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.